Mkuu wa Jimbo la Kilimanjaro wa Kanisa la Africa Mission Evangelism AMEC, Mchungaji Wilson Kawiche amewataka waumini wanaojiunga na kanisa hilo kutambua kuwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawalinda kwa uamuzi wao wa kufuata imani ya dini wanayoitaka kuitumikia. Akizungumza katika hafla ya kumsimika Mchungaji Paul Asei wa AMEC usharika wa Kileo wilayani Mwanga iliyofanyika mnamo Desemba 22 mwaka 2024, Mchungaji Kawiche alisema Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua uhuru wa mtu kuabudu imani ya dini anayotaka bila kikwazo chochote. Mchungaji Kawiche alisema haki hiyo inapatikana katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa katika ibara ya 19 ambayo inasema kwamba kila mtu ana haki ya kuwa na uhuru wa kutafuta, kupokea na kutoa maoni na habari, pamoja na uhuru wa kuamini na kutekeleza dini au imani anayoitaka bila kujali dini, kabila au hali nyingine yote ya kibinafsi. Aidha, mkuu huyo wa jimbo la AMEC Kilimanjaro aliyasema hayo wakati akitoa nasaha kwa waumini walioamua kurudi kuhudumu na kanisa hilo, ambapo Mchungaji Kawiche aliwatoa hofu kuhusu uamuzi wao wa kumrudia Mungu wao.
Na sasa tunapofanya jambo hili lazima tuweke bayana mambo haya. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukurasa wa 19 kifungu cha 15 ibara ya 6 inasema na nukuu, mtu yoyote ana haki ya kuishi, kuabudu na kuamini dini, dhehebu au imani yoyote anayotaka. Serikali itamlinda na asibugudhiwe na mtu yoyote. Hivyo ndugu zangu wapendwa, hili ni takwa la kisheria kulingana na katiba yetu ya nchi. Ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi kwa maneno haya tuanze katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tuseme wote amen. Wakristo, naomba tusimame tuwaombee watu hawa. Tuombe. Mungu Mwenyezi, unayetafuta kondoo zako, uliyetuambia katika Injili ya Yohana, na kondoo wengine unao ambao sio wazizi, nao Mungu unapenda warudi zizini. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Mungu kwa hiari yao na kwa takwa la katiba ya nchi yetu na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo wanaanza maisha ya ufuasi kwa siku ya leo. Naomba Mungu akubali na familia zao, waendelee kuwapa baraka za kiroho na za kimwili maisha yao yote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Wakristo, naomba mkae.
Waliorudi hemani mwa Bwana walitoa shukurani zao za dhati kwa kanisa la AMEC Kileo kuwapokea na kuwafanya wapya tena ndani ya Yesu Kristo.
Ndugu zanguni, washarika wote, Wakristo wote, twendeni kwa amani na kwa imani ya Bwana, tutafika katika maisha yaliyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru sana viongozi wote, ninawashukuru sana ndugu zanguni.
Kwa upande wake, askofu mkuu wa kanisa la Furaha Tanzania Mchungaji Jones Moore aliyealikwa kwenye hafla hiyo ya kumsimika Mchungaji Asei aliwataka waumini hao waliorudi kundini kutambua kuwa walikuja kwa miguu yao wenyewe na kwamba wasitishwe na hila za adui shetani, kwamba hawatafanikiwa hemani mwa Bwana.
Huo mguu uliomleta ni wa kweli, ndio amekuja nao mpaka hapa. Na uchunge huo mguu usio ukatoka tena nao pembeni. Maana huo mguu Biblia inasema katika Mhubiri sura ya 5. Linda mguu wako uendapo nyumbani kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Tulizoea kuimba zamani, mimi nianza kazi mwaka 70 sasa. Tulikuwa tunaimba mguu jihadhari na uendako, mguu jihadhari na uendako, kwani Mungu yuko juu anachungulia, mguu jihadhari na uendako. Uangalie hilo. Watakuja watu watakuambia wewe umepotea. Watakuja watu watakuja moyo kabisa kabisa. Wako watu wa namna hiyo. Wale watavunjwa moyo. Kuna sisemi ni wale watakuja, watatokea hii dunia sasa hivi kuna wingi la madhehebu mengi. Waangalie huo mguu uliowaleta hapa, wameombewa, ametumia busara zake, amesema na washirika njoo na katoto ushike mkono, kishahidi kidogo kimekuja pale, nikashika mkono, nikashika mkono.
Nyuma baba, njoo mbele. Kitu Mungu anachotaka kwako ni vitu vitatu. Jambo la kwanza, anataka ibada. Mungu hawezi kujiabudu mwenyewe, anataka watu wafanye nini? Wamwabudu.
Katika hafla hiyo, Mchungaji Assey alikula kiapo cha kulitumikia kanisa la AMEC Kileo kwa uaminifu wote na kulihudumia kusanyiko la watu wa Mungu.
Kata vigelegele. Mbele za Mungu na Wakristo hawa ninaahidi kuwa sintafundisha kwa siri wala kwa wazi kinyume na maandiko matakatifu ya Biblia. Kwa hayo yote na mengine ninasema Ebenezeri, e Mungu unisaidie. Amen. Amen.
Askofu Mkuu wa AMEC Tanzania, Mchungaji Baltazari Kaaya alimsimika Mchungaji Assey kwa sheria za kanisa hilo, ambapo hafla hiyo ilisindikizwa na uimbaji kutoka kwa kwaya ya Mtiini Mungu ya AMEC Urushoro mkoani Arusha. Kwa ujumla, uhuru wa imani nchini Tanzania ni haki muhimu inayotambuliwa na katiba na sheria na inalinda haki ya kila mtu kuamini na kutekeleza imani yake kwa uhuru, ingawa kwa baadhi ya nyakati kuna mipaka ili kulinda utawala wa sheria na haki za wengine. AMEC inaundwa na takriban makusanyika 100 ya Wakristo wa Kilutheri katika eneo la kaskazini mwa Tanzania. Limesambaa zaidi katika eneo la chini ya Mlima Meru mkoani Arusha na sasa linaendelea kuongezeka kuzunguka Mlima Kilimanjaro na tambarare kuelekea Upareni.